Serikali imewaahidi wananchi wilayani Serengeti kuwa itahakikisha inasimamia mpaka kukamilika kwa ujenzi wa hospitali ya Serengeti katika sehemu iliyobaki ili kusaidia wananchi wilayani humo kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu, ikiwa ni pamoja na wajawazito kujifungulia njiani kwa kukosa huduma bora ya matibabu.
Amesema kwa kutambua umuhimu wa huduma ya afya kwa wananchi wilayani humo pamoja na wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, yeye mwenyewe atahakikisha anasimamia ipasavyo ukamilishwaji wa ujenzi huo ili kusogeza karibu huduma ya afya.
Kwanza nitatanguliza milioni 5 za kusimamia hapa, lakini baada ya hapo niwaahidi kwamba nitakwenda kuisimamia ile hospitali serikalini. Nihakikishe kwamba ile pesa iliyokuwa ikiahidiwa lakini haiji, sasa ije ili hospitali imalizike vizuri. Kumalizika kwa hospitali ile kutakuwa kuna mambo mengi. Kwanza, wananchi hamtasumbuka kwenda mbali, lakini pili, Serengeti ni eneo la utalii. Watalii wetu wakipata tatizo, lakini ikimalizika hospitali ile wataanza hapa kwanza.
Na kwamba hospitali ile itafikia hatua ya kutoa huduma ifikapo mwezi Disemba mwaka huu, na swala hili nalibeba mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nikisaidiwa na mkuu wa wilaya.
Kuhusiana na swala la uhaba wa maji, Mama Samia anaondoa shaka wakazi wa Serengeti na taifa kiujumla kuwa serikali itahakikisha na kukomesha tatizo hilo mijini na vijijini.
Mimi kama mwanamke najua shida inayompata mwanamke kwenye kutafuta maji. Nataka niwaahidi leo tena kwamba tutafanya kazi ya kuondosha tatizo la maji Tanzania. Sio Serengeti peke yake, Tanzania nzima.
Unavyoona hawa wananchi, maji tunayokunywa hapa ni maji ya tope, sio maji safi na salama. Nikuombe, hebu tusaidie kusukuma kwenye kabineti kule waongeze fedha na nguvu ili chujio likamilike upesi, maji yasambazwe.
Ni katika kiwanja cha Mbuzi kilichopo hapa Serengeti Mugumu mkoani Mara, ambapo hii leo Mama Samia Suluhu Hassan anazungumza na wananchi wa eneo hili, lengo kabisa kuweza kufahamu changamoto kadhaa zinazowakabili. Kutoka viwanja vya Mbuzi Serengeti, Ahmad Nandonde, Channel 10.